Kwenye sheria 17 za mpira wa miguu, sheria namba 5 inamgusa mwamuzi. Leo hii kwenye mchezo wa Azam dhidi ya Young Africans, mchezo ambao umemalizika kwa klabu ya Azam kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Aliyekuwa mwamuzi ni Ahmed Arajiga. Je, mchezo ulikuwaje? Matukio yaliyotokea yalikuwaje? Imekuwa ni kawaida game zikimalizika tunaangalia matukio tata. Nipo na brother Godlisten MURO, yeye ndiye ambaye atatupitisha kwenye hayo matukio ambayo aliyaona, lakini pia atatuambia Ahmed leo alikuwa ana wastani gani. Nimeona amesifiwa sana huko mitandaoni. Je, kwa upande wake yeye amemwona vipi? Lakini wakati unasubiri kusikia madini hayo, ni kujuze tu kwamba kwenye ligi tano bora timu ambazo zilikuwa hazijapoteza, Manchester City na Young Africans, leo hii wote wamepoteza kwa pamoja. Twende kumsikia brother Godlisten MURO. Brother, vipi?
Bwana, umenishtua kwenye ligi tano bora kidunia au kila mmoja kwenye bara lake?
Kidunia.
Kwa hiyo Man City kwa ligi tano bora za Ulaya naye kakaa, lakini kwenye ligi sita bora barani Afrika, of course kwa Young Africans naye alikuwa miongoni mwa ligi sita bora Afrika ambaye alikuwa ako na matokeo ya 100%.
Yes. Kakaa. Sahihi. Yep.
Sio tu kwamba hakuwa amepoteza mchezo, hakuwa amewahi kuruhusu hata wavu wake kuguswa.
Sahihi. Yes. Tuanze kuangalia matukio ambayo umeyaona kwenye mchezo wa leo, kwa sababu mara kadhaa huwa nikisoma comment kwenye video ambazo tunapandisha wanasema msisahau pia kuangalia baadhi ya matukio. Ile iliyopita nafikiri comment pia umesoma, watu wamesema tumepata elimu, tulikuwa tujui kama referee kumbe anastopisha muda.
Wamezungumza.
Yeah, wamezungumza ya.
Bahati mbaya mimi bwana nisiwe muongo, huwa siendi kwenye comments.
Yes. Okay.
Yaani iwe Instagram iwe labda iwe comment imenitag, ikinitag kwa kile ki act, najua kabisa huyu amenizungumza moja kwa moja, whether negative or positive.
Yes. Yes. Yes.
Wakati mwingine huwa inanivuta, ila comments bwana, mimi mvivu. Mimi huwa naangalia tu kazi ilienda vipi bora, inafaa kuwa ni fundisho ambayo kila mmoja anakwenda kufaidi ile knowledge, unless iwe ni comment ambayo unaona kabisa imenitag alafu na mimi inaniongezea elimu.
Yep. Yes.
Tuwaambie tu, si kwamba tunakaa hapa 100% tunajua kila kitu ama tuko bora sana.
Okay. Yeah. Sahihi. Sahihi.
Hata wewe unachokicomment wakati mwingine kinageuka kama somo pia kwetu, kwa sababu kuna mmoja niliona alicomment kwenye page ya Azam TV wakati tunazungumza, inaonekana ilikuwa penalty mechi ya Simba aliyefanyiwa mkwala na nafikiri alikuwa Mtui yule beki, refa mmoja, refari ambaye ni refari wa Tanzania kwa sasa anaitwa Sadi Mrope, alinifuata DM akaniambia ile aliucheza mpira Baraka Mtui.
Yep. Kabisa. Yes. Yes. Yep.
Lakini nikasema kama aliucheza na sio penalty, kwa nini haikuwa kona?
Okay. Kona. Yes.
Umeona sasa elimu nyingine.
Yeah. Yeah.
Twende kazi, ya jana imeshapita.
Basi na yes, na sisi tunaendelea kuwapa elimu. Tuendelee na leo hii. Mchezo wa leo, kwanza tuanze na kocha Arajiga ambaye watu wanaamini huyo ndo kocha bora kwa hivi sasa nchini Tanzania.
Refa.
Refa.
Kijana unaonekana una furaha sana ya
Arsenal kapasuka na kuaje na furaha kaka.
Man City kupoteza, kwa sababu wote tumeangukia Man City.
Yes. Yes. Sahihi.
Aha.
Yeah. Performance yake umeionaje siku ya leo?
Yes, nafikiri Arajiga ameseti standard yake ya tofauti.
Yes.
Whether utamchukia ama utampenda, whether utakubaliana naye ama utampinga.
Yeah. Yeah.
Nafikiri kwa waamuzi wa sasa anaweza akathibitisha yeye, kwa sababu tuzo ya mwisho ya TFF alichukua yeye, tuzo ya msimu 24 23 24, yeye ndiyo mwamuzi bora wakati.
Yes. Yep.
Na tunaposema mwamuzi bora wakati ni sheria inayojitegemea.
Yes.
Katika zile sheria 17, mwamuzi wakati ni sheria namba 5, inamuelezea na sifa zake zote.
Yes.
Aweje ile Cooper test, mtihani pekee ambao huwa wanapewa waamuzi kufuzu kuweza kuchezesha katika madaraja ya mechi za ushindani, inaitwa Cooper test.
Yeah. Yes.
Huyu bwana alikuwa anatoka Marekani.
Okay.
Kwa hiyo marefa wengi, huo mtihani ni miongoni mwa mitihani migumu.
Yep.
Kuna wakati marefa wanakimbizwa mpaka masaa 7 siku ya mtihani huo. Wengine wanatapika, wengine wanazimia, lakini anaweza kustahimili kwa sababu refa naamini ndio anakimbia distance kubwa kuliko mchezaji mwingine yote kiwanjani.
Yeah.
Sababu kila tukio anapaswa kuwa karibu, afanyiwi sabu.
Na afanyiwi sabu. Yes.
Imeshawahi kutokea labda amepata emergency, dharura ambayo labda ni ya kiafya, inaweza ikawa ni dharura ambayo labda ni Ilihatarisha usalama wake, inawezekana substitution ikafanyika, lakini ni mara chache sana.
Yes. Yep. Sahihi. Yep.
Na bahati mbaya dunia sijui imetengeneza kitu gani. Hawa wanaotengeneza ustaarabu wa mpira wakati mwingine na waheshimu, wakati mwingine nashindwa kuelewa waliwaza nini. Ushawahi kusikiaga baada ya mchezo refa anafanyiwa mahojiano kama makocha?
Afanywaje?
Kabla ya mchezo, ila makocha wanafanya wanahojiwa. Na
Waliotunga sheria za mpira wametumia akili kubwa sana.
nimekupa kitu kingine.
Yes.
Makocha marefa hawahojiwi. Lakini so far Arajiga alikuwa na mchezo mzuri.
Hahojiwi.
Inatokea mara chache sana Katalambula, hasa katika dunia yetu ya soka la Afrika.
Naam. Yes.
Nikisema hivyo unajua na watoa wazungu.
Yep.
El Clasico inaweza ikachezwa, red card ikitoka watu wasishtuke kwa sababu ni mechi ambayo wote ni vigogo.
Vigogo, yes.
Lakini Madrid anaweza akacheza na Alaves, tukio la red card atapewa. Bayern anaweza akacheza na Hertha Berlin, tukio la red card la mchezaji wa Bayern atapewa.
Atapewa.
Man City anacheza na Brentford, akifanya madhambi Stones atapewa.
Atapewa, yes.
Ilikuwa ni ngumu sana kwa soka la Afrika, ngumu mno, na hasa nchi zetu.
No. Yes.
Tunazijua timu zetu, pressure inayokuwepo kwa waamuzi, ushawishi wa viongozi wa hizi timu, ukubwa na uweledi wanaokuwa nao hata katika kucheza na saikolojia ya waamuzi wetu.
Yeah. Yes. Yeah.
Mara ngapi uliona timu zetu mchezaji anaweza akaondolewa kwa red card kama si mechi inayohusisha Giants? Bahati nzuri leo ilikuwa ni mechi ya Giants.
Yes.
Kila mmoja ana ushawishi katika upande wake.
Sahihi.
Mwingine atakwambia ana uwekezaji, ana fedha nyingi. Mwingine anaweza kwambia ni mkongwe, ana mafanikio na fedha pia. Lakini unakwenda kwenye eneo la Arajiga, ni kipindi cha kwanza. Aliyefanya faulu ni mchezaji nguli wa kikosi Ibra Bacca dhidi ya Saaduni.
Nguli, yes. Sahihi. Yep.
Si kwamba mechi labda imeshachezwa dakika 70, ni mchezaji wa mwisho. Elimu ambayo inapaswa kutolewa ni kwamba kwenye sheria namba 12 ambayo inaitwa Fouls and Misconduct, madhambi pamoja na mambo yasiyokuwa ya kiungwana ndani ya mchezo yamehesabiwa mengi mno.
Yep. Yes.
Ukifanya sijui tackling, umekosa mpira, umefanya rafu, reckless foul, umemwingilia mtu katika namna ambayo umehatarisha maisha yake, sijui umempiga mtu ngumi, spitting at an opponent, umemtemea mtu mate, umembishia mwamuzi na kadhalika, umetukana, umetoa lugha zisizokuwa za kiungwana, umeenda kutibiwa, umerudi uwanjani bila ya kuomba ruhusa ya mwamuzi, substitution imefanyika kabla mwamuzi hajaruhusu, wewe umeingia.
Yes. Yep.
Zote hizo ni foul and misconduct.
Yes.
Lakini hapo kuna kipengele tena kingine kama kibranch, ni kitawi ambacho kimegawanywa kwa mbili. Namba moja yanazungumzia matukio yanayostahili yellow cards, kadi za njano.
Yes.
Lakini kuna tukio linalostahili red card. Kitu ambacho kimemgusa leo Ibrahim Abdullah Bacca kimeingia straight kwenye matukio ambayo yanahusu red card, ikiwemo kufanya reckless foul, kwa maana ulimwingilia mtu katika namna ambayo inahatarisha usalama wake.
Yeah. Yanahusu red card, yes. Yep.
Lakini wanasema handling the ball, denying an opportunity of goal scoring to your opponent straight to your goal.
Yes.
Kwa tafsiri yake sahihi ya Kiswahili, aidha kwa kuushika mpira, kitendo cha kumzuia opponent wako ama uelekeo uliokuwa unaonekana ni fursa yeye kufunga bao, mara nyingi inatafsirika kama ni red card ama foul inayostahili red card na foul juu.
Yes. Yes. Red card. Yes.
Tena wameandika pale punishable by either free kick or penalty kick.
Yeah.
Free kick ni mpira wa kutenga nje ya box, penalty kick ni mpira wa kutenga ndani ya box kwenye penalty spot.
Yes. Ya box.
Kwa hiyo ukitazama katika uweledi huo wa sheria utagundua si tu Bacca watu wanazungumza hakuwa mtu wa mwisho. Na mimi niliyozungumza wakati niko Azam sikuwa kwenye bida, lakini wakati tuna share ideas I told them kwamba issue sio kuwa wa mwisho, angeweza hata asiwe wa mwisho.
Ndio. Yes.
Wa mwisho kwa kina Mwamnyeto na Job, kwa sababu leo Yanga walianza na defenders watatu katikati, huku wingback akiwa ni Maxi na Boka, sio?
Watatu, yep. Yes.
Lakini hata Job na Bacca na Mwamnyeto angekuwa mbele ya Ibra Bacca, bado alikuwa anapewa red card kwa sababu Nasoro Saaduni direction yake na mpira vyote kwa pamoja viwili, mpira na Nasoro Saaduni ulikuwa unaelekea kwenye lango la Yanga.
Ya Ibra Bacca, yes. Yes.
Amefanya Ibra Bacca ni kumzuia mpinzani, denying an opponent, kwa kutumia mbinu ambayo inakatazwa kwenye foul and misconduct.
Yeah. Yes.
Kwa vyovyote vile hajaadhibiwa kwa kuwa mtu wa mwisho, ameadhibiwa kwa kudinai, kwa kuzuia Fursa ya Saaduni kwenda kutazamana na Diarra kwenye goli lake, kwa sababu kosa lafanyika unapomzuia mtu kupata fursa ambayo alikuwa ameitengeneza kwenda kwenye goli lako.
Okay. Yep. Yes.
Ndio mara nyingi kinaanza kutafsiriwa pale. Kwa hiyo kwa kuirifaa hiyo sheria, unarudi kwa Arajiga, unanyosha mikono juu, unasema wote referee amefanya katika ubora kabisa.
Yes. Yep.
Utakumbuka mchezo wa Yanga na Simba msimu uliopita, tayari Yanga anaongoza mabao 4, sivyo?
Ndio.
Mwamuzi ambaye atataka aishi kwa busara na hisia atasema, ah, jamani, si wanaongoza 4, kuna haja ya kutoa penati.
Afu mkubwa huyo.
Arajiga alifunika tuta, Pacome akaenda akafunga bao la 5, Young Africans 5, Simba 0.
Yep. Yes. Yep.
Ndo matukio ambayo unakwenda kumrate. CAF leo hii wanamtumia kwenye mechi za kufuzu za timu za taifa barani Afrika, anakwenda miongoni mwa marefa ambao wanatuwakilisha nchi yetu.
Okay.
Kwa wakati mwingine, kwa sababu timu zetu zinaweza zikawa zinaguswa, hizi kubwa ambazo ndio kioo cha taifa letu, Simba na Yanga, ikitokea mwamuzi anafanya beta dhidi ya upande wako, kama amesimamia sheria zake 100%, mpe credit, alafu unasema yes, hisia tulia kwanza, tuangalie alichokifanya alikuwa sahihi.
Ndio. Yes. Yes. Yeah. Yeah.
So far so good, nafikiri Arajiga kwa tukio hilo alikuwa sahihi, japo mwanzo kulikuwa kuna hisia kwamba Msindo alifanyiwa faul na Mudathir ndani ya boksi, na hapo ndipo unasema busara ya mwamuzi, labda aliiona ni 50-50.
Yes. Ndani ya box, yes. Yep.
Marejeo ya television inaonekana kama alimzuia ndani ya boksi katika namna ambayo alimnyima fursa ya kucheza mpira.
Yep.
Yote yanarudi kwa Arajiga.
Arajiga.
Tazama matukio mengine yalikuwa yanaendelea. Ungewaza baada ya kutoa red card kwa Ibra Bacca, baada ya kutoa faul faida kwa Azam, labda matukio yatakuja ili ajihisi kwamba anacheza na hisia za watu, labda amezivuruga za mashabiki wa Young Africans, labda ulihisi angesema aweze kubalance mchezo, bado hakufanya hivyo, alijaribu kusimama kwenye sheria, na ndio maana kuna wachezaji waliendelea kuadhibiwa whether kwenye free kick ama kwenye kitabu cha mwamuzi.
Yes. Yes. Cha mwamuzi, yep.
Diarra alitoka kwenye eneo lake akakimbia mpaka mbele ya mstari wa katikati. Kwa golikipa ikitokea hivyo huwa haina mjadala, inakwenda yellow card.
Yes. Yep.
Aliipata pale yellow card. Kwa mwamuzi anayestiki kwenye sheria zake, utaona hata kama amefanya tukio ambalo limewaumiza watu, lakini ni sahihi kwa mujibu wa tafsiri zake.
Yes. Yep.
Ili upime ubora wake, tunaangalia consistency ya matukio wakati wa mchezo.
Yes.
Kujirejea ama kujirudia kwa matukio sahihi, almost aliyafanya sahihi. Huwezi ukamridhisha mtu.
Yes, sahihi.
Bahati mbaya comment kuhusu referee duniani huwa mzani wa negative ni mkubwa kuliko wa positive.
Yes.
Kwa hiyo wakati mwingine huwezi ukashangaa. Kuna wakati timu inaweza ikashinda mabao 10, lakini ukiambia vipi kuhusu referee, watu wakaambia bwana, kuna penalty ametunyima, ingekuwa bao la 11.
Oh.
Huwa ni hivyo. Kwa hiyo hata sisi Data Sports tegemea kuna comments zitakuwa nyingi kwa sababu ya hisia.
Yes. Yep. Sahihi.
Shabiki, moja ya mambo mawili usimzuie ambayo yanahusu hisia yake ni mambo haya yanayohusisha hisia: kushangilia kwa kufurahishwa ama kukasirika baada ya kuhuzunishwa.
Ndio. Mawili. Ndio. Yep. Ndio.
Usimzuie, akimaliza pale atarejea. Nafikiri imekuwa ni game bora, na uzuri wa hiyo mechi ndio imekuja kutokana na matukio kama haya ambayo umejaribu kuya highlight tuyazungumze.
Yes. Yep.
Hatutaweza kuzungumza mechi hii ama msimu huu hatutaenda nao sako kwa bako kama mechi hii ya Yanga na Azam ya leo hii Arajiga hataingia kwenye mjadala.
Yes. Kabisa.
Yaani bado utamu utakuwa hujakamilika.
Yes.
Bao la Sila laweza likawa halijazungumzwa sana kama kadi labda ya Ibra Bacca.
Yep.
Bao la Sila laweza kawa sio mjadala sana, japo ndo limetenganisha ubao wa matokeo kama maamuzi ya Arajiga, au sio bana?
Yep. Sahihi. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kuna matukio kama haya tunawaza kwamba kama tungekuwa labda ndio nyakati mechi zinachezeshwa kwa kiwango hichi. Na umeona leo moja kati ya vitu ambavyo havijashikiliwa bango, nitakukumbusha.
Yes. Yes.
Mechi zingine kuna wataalamu wa kupiga picha scoreboard, dakika ya ngapi?
Yes.
Ziongezwa dakika 7.
Yes.
Leo mechi imeshakaribia dakika ya 99.
Yeah.
Hutaiona hiyo kwa sababu labda tafsiri tofauti tofauti ya watu, maana ya kuongezwa muda huwa labda wanatafsiri ni faida ya timu kubwa.
Yes. Yeah.
La hasha, Ni faida ya timu zote mbili kwa sababu ziko kiwanjani.
Zipo kiwanjani na tulizungumza jana.
Kabisa.
Yes. Miongoni mwa watu ambao leo hii usiku wao utakuwa mgumu sana ni msanii wa hip hop, naye si mwingine ni Madee Ali, ni shabiki wa Young Africans lakini pia ni shabiki wa Arsenal. Kwa hiyo pole sana brother, lakini asante kwa Mabati Quality, mabingwa wa kutengeneza mabati yenye ubora wa hali ya juu kweli kweli. Una nyumba yako na unahitaji mabati ambayo utadumu nayo kwa muda mrefu, lakini pia unahitaji ofa mbalimbali, basi wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini, Mabati Quality. Listen MURO, Ule mjengo wako ambao unajenga umefikia wapi sasa hivi?
Naam. Naam. Ule nafikiri sasa hivi umesogea sogea. Unaelekea juu ya lenta.
Okay.
Kwa hiyo probably wataalamu wetu ambao wanatufanya tunatamba mjini.
Yes.
Hatuendi kulialia njaa kwa watu. Wameniahidi wana jambo langu.
Yes, Mabati Quality.
Mapema.
Yeah.
Sasa hiyo hata mtoto wangu Santiago, Mungu akimjalia inshallah anaweza akapata mtoto.
Inshallah.
Nikaona mjukuu wangu kupitia kwa mtoto wangu Santiago MURO akiyashuhudia mabati bora yakiwa katika ubora wake.
Mabati Quality kabisa.
Kabisa.
Ya hali ya juu.
Yes, Mabati Quality.
Yes, nyuma ya kamera ni Ngosha Brian James. Bye bye.